Tunarudi nyumbani na magoli mawili. Mguu mmoja.
Hatuwezi kutoka Tanzania mpaka Rwanda Kigali kwa ardhi ya Kagame tuje kutoka tu masifuri masifuri, sisi sio madunduka. Niseme tu tumecheza mpira takatifu, mpira limebarikiwa. Mipasi minofunofu, El Merreikh ameumia. Tuacheni tujisifu nyie Yanga tunajua. Goli la baba Musonda na Clement Mzize. Rwanda ni kama nyumbani, wananchi tumeenjoy. Tumemkanda Msudani, El Merreikh ni hoi. Pasi kama milioni, yani eroi eroi. Pira la Yanga ni tiba linaondosha. Pira la Yanga ni tiba linaondosha mikosi. Pira la Yanga tunasema wote, tunasema nikisema pira la Yanga ni tiba linaondosha mikosi. Narudia ile beti kwanza, narudia ile beti. Rwanda ni kama nyumbani, wananchi tumeenjoy. Tumemkanda Msudani, El Merreikh ni hoi. Pasi kama milioni, tuacheni tujidai. Pira la Yanga ni tiba linaondosha mikosi. Pira la Yanga ni tiba linaondoa mikosi. Ndio sisi hapa wananchi.
Ndio nyinyi hao.
Ndio sisi hapa. Naam.
Bwana, hii ina maana gani nyumbani na ugenini, burudani nje na ndani?
Unaweza tukasifia yote, lakini mtu anayepaswa asifiwe ni Engineer Hersi mtaalamu. Engineer Hersi mtaalamu. Okay. Yule ndio inabidi achukue nafasi hata Mwamposa.
Jina jipya hilo. Mtaalamu.
Mtaalamu. Ogopa jina, ogopa mtu anaitwa engineer. Kwanza analipwa kwa uinjinia wake. Lile jina engineer linalipwa thamani yake. Mtu brother, yule ndio role model wa viongozi wote wa mpira East Africa. Pyramids jana wamefurahi mpaka wanaposti mara mia mia kwenye peji yao, tunakutana na mtu kichwa Hersi Saidi. Hersi Saidi Madini. Yanga Afrika, pira la Yanga ni tibali naondosha stress, usipokula unashiba halafu mambo fresh. Nini?
Hapa engineer
Isa Mchomvu. Isa Isa Mfano.
Isa Mfano.
Isa Mfano.
Ana shairi lake.
Anaitwa Isa Mfano, huyu ni ana adui. Sema ana mfano na kifaozi.
Bwana, umesikia shairi kutoka kwa Fumao?
Halo?
Umesikia shairi?
Nimesikia.
Jana yake.
Sema chochote kuhusiana na
Nimesikia vizuri sana. Nimesikia shairi zuri. Nafikiri labda naweza nikasema tu hiyo imeenda. Hiyo imeenda.
Na leo bwana pira burudani nje na ndani.
Burudani. Namshukuru sana Hersi Engineer. Kwanza alivolipia tiketi kwa wanachama wote wa Yanga. Hili ni jambo ambalo limeleta hamasa kubwa. Labda tu naweza nikasema shukrani kwake na adumu milele.
Mashallah.
Na adumu milele kuwa rais wa Yanga. Amina.
Hiyo imeenda.